Yanga haina mfano, tumempiga Marumo kwao, tumecheza pira mapiano na tumewapiga bao. O, Yanga yangu imeenda fainali. Ai, wewe ukileta majungu wananchi tumefika mbali. Tupewe maua yetu Yanga, tupe maua. Ai, Yanga tupe maua. Pira popuko ni chuzi, fainali tumeingia. Sijasikia miruzi Yanga mkishangilia. Wachezaji na viongozi kazi mmetufanyia, mmetufanya tuvimbe, wananchi tunatamba. Hongera GSM kwa kuizamini Yanga, Engineer Hersi mtaalamu kwa kweli wamejipanga. Kwenye wakati mgumu wananchi tunavimba. Hii Yanga Afrika weka mbali na watoto.
Amapiano baba.
Amapiano, oya, oya Yanga yangu ai imeenda fainali. Ai, wewe ukileta majungu wananchi tumefika mbali. Tupewe maua yetu Yanga. Tupe maua. Ai, hapo Yanga, tupe maua. Hatari sana.
Fumau mshairi, leo umetujia na mpya. Hongera wananchi, hongereni sana wananchi.
Asante sana, asante sana.
Umetinga fainali
kabisa kibabe, yani kabisa kabisa.
Sasa niambia kuhusiana na haya mashairi ya amapiano, ulianza uliyatunga kabla ama hapa hapa amekuja?
South Africa wanasifika kwa mapiano. Naangalia mpira nikasema hawa leo tukiwa kanda lazima nitoe mapiano poem, na limeitika. Leo naomba turudie, naomba turudie jamani.
Anarudia Fumau mshairi, na hii ni shairi la wananchi Yanga kutinga fainali kombe la shirikisho Afrika. Twende kazi baba.
Yanga haina mfano, tumempiga Marumo kwao, tumecheza pira mapiano na tumewapiga ba. Oya Yanga yangu imeenda fainali. Ai, ukileta majungu wananchi tumefika mbali. Tupe maua yetu Yanga, tupe maua. Hapo Yanga, tupe maua. Hatari.
Yanga mpewe maua yenu.
Pira popuko ni chuzi, fainali tumeingia. Sijasikia miruzi Yanga mkishangilia. Wachezaji na viongozi kazi wametufanyia, wametufanya wananchi sasa hivi tunavimba.
Wananchi mnajitanua Babu mnajitanua.
kabisa kama kwa Usiniguse.
Fumau mshairi niambie.
Nipe ulinzi.
Umepewa ulinzi. Ulinzi mkubwa baba, umepewa ulinzi.
Ulinzi.
Umepewa ulinzi. Niambie kwa namna ambavyo umeitizama nusu fainali hii ya mkondo wa pili.
Nabi kocha. Nabi kocha. Nabi kocha kweli kweli mifumo anaijua. Tumewakanda goli mbili Marumo ameumia. Yanga ni hatari jamani, itatua. Hii Yanga Afrika weka mbali na watoto. Huyu Mayele ni hatari, hakuna kumfananisha. Anafunga sana magoli watu anatetemesha. Afrika inamkubali wewe nani unabisha. Mwite the King Mayele ni Benzema wa Kongo. Mwite the King Mayele ni Benzema. Wamenasa kwenye mfumo kabisa.
Msonda nyavuni baba.
Letwa na injinia kwa kazi moja kufunga, na leo ametumpia huyo Kennedy Musonda. Marumo wameumia leo tumewakanda. Wae hii Yanga Afrika weka mbali na watoto.
Marumo wameakanyaga.
Wameakanyaga kabisa. Wameakanyaga. Wameakanyaga kabisa.
Niambie kwa namna ambavyo umeona wachezaji walivyojituma.
Wachezaji wamejituma kwa sababu sisi tulikuja tukafuta matokeo ya nyumbani, tukasema tu kama tunaanza upya, lazima tuanze upya, na kweli tumeanza upya. Tumeona wachezaji wamecheza kwa hali kubwa ya utulivu, nidhamu, wameplay vizuri, hatimaye tumepata magoli japo tumepoteza magoli. Ilibidi akandwe goli 4, sema kutokana na mchezo, mpira mchezo wa makosa, tumetumia nafasi mbili, wananchi tumetoboa.
Wananchi, Yanga yako unaionaje sasa?
Yanga yangu ni furaha. Yaani Yanga hii itabeba kombe la kafu, imeibeba kombe la nini? La ligi, itaenda kuchukua FA, tushachukua ngao ya jamii. Tuliwaambia nyinyi hangaikeni na Mapinduzi Cup, wakatuona wajinga. Hangaikeni na Mapinduzi Cup huko mtu apata chochote, wakatuona wajinga. Wakakaza watoto watu wakaja kuchukua kina nani, Mlandege sijui nani. Safari yao na kikombe cha chai.
Yaani ndio hivyo.
Kitu gani cha tofauti ambacho umekiona Yanga wamekifanya siku hii ya leo ambacho hukuwahi kukishuhudia pengine?
Kweli Yanga wamecheza kwa utofauti mkubwa, na hii ndio nusu fainali, na hii ndio timu ambayo inapaswa kucheza nusu fainali. Umeona juzi kati hapa zimetoka takwimu za timu bora barani Afrika. Umemwona Young Africans akiwa nafasi ya tisa, akiwa nafasi ya tisa. Yaani Afrika nzima inaitazama Yanga. Yanga nani? Huyo ambaye hajafuzu fainali anasikitika. Mungu wangu, mdhamini wetu, kwa nini mimi nimecheza timu hii naenda kukutana na Yanga? Wana hofu, wanaogopa. Fiston Kalala Mayele ni mmoja, the only one. Mwite the king Mayele ni Benzema. Umeona kazi aliyofanya.
Nyota ya mchezo unampa nani?
Nyota mchezo. Mimi nyota mchezo nampa Fiston Kalala Mayele. Na Ali Daucho, na Ali Daucho.
Kwa nini?
Wamecheza vizuri sana, wame maintain mchezo. Umemwona Ali Daucho amecheza kwa nidhamu. Pia bila kumsahau beki wa Kizanzibari mwite Ibrahim Bacca. Anakaba hadi kivulini, nani anayepita? Fundi wa Ibrahim Bacca.
Ibra Bacca kafanya kitu gani ambacho wewe kimekuvutia sana?
Amefanya clearance nyingi, amesafisha uchafu wote, lakini bahati mbaya imetokea goli ambayo Diarra alifanya makosa, lakini sio mbaya, yule ndio mdaka mishale. Magoli hawayapati goli ni yupo Diarra, anadaka mpaka risasi kila wakipiga mdaka mishale yule pale. Kwa bwana hatari, lakini unajua ukienda vitani lazima risasi ikuchunue.
Anataka mpaka risasi.
Yaani ukienda vitani lazima risasi ikuchunue. Kwa hiyo imemchunua leo. Imemchunua moja babu, lakini haijamstua kufanya afya. Wanaume tumesimama, tunarudi nyumbani. Yani Tanzania tumeipeleka fainali, Tanzania tumeipeleka fainali. Ipo furaha, burudani nchi nzima. Tuombe tu kwa Mama Samia hizi siku za mbele mpaka Jumamosi kusifanyike kazi yoyote, kuwe na sherehe za Yanga.
Sawa, mna hela yenu?
Sasa hivi mwana Yanga yoyote nenda dukani chukua chochote, ukiulizwa wewe Yanga kaenda fainali, Yanga bingwa. Akuuliza hela vipi sasa mbona ulipe alafu umechukua hivi, mwambie Yanga bingwa, Yanga kaenda fainali. Ah basi sawa.
Na mna hela tena ya mama.
Milioni 20 tutamfilisi mama. Mama asipokuwa makini tutamfilisi. Fainali tu tunamuomba yake milioni 30.
Furaha zipo za kutosha. Kasema zipo za kutosha.
Zipo za kutosha, tunaomba fainali yake hata milioni 30. Goli moja. Mayele tu atamlia Mayele. Fiston Kalala Mayele ana assist na anashinda. Kabisa, furaha burudani, wananchi tumeenjoy.
Bora atakuwa mfungaji bora.
Nani?
Mayele bora la kafu. Diarra na Mayele watakuwa wachezaji bora. Diarra golikipa bora, Mayele mshambuliaji bora. Anachukua.
Bwana mmemsupport Fumau mshairi amapiano hiyo.
Kabisa kabisa kabisa, bila kuchoka. Ndugu yetu anaibeba wananchi na sisi hatuwezi kuwacha kwa sababu sisi ni wananchi wenzake.
Wakati analitunga wenyewe mlikuwepo ile.
Ya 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 tupo kidogo.
Mfanya mazoezi. Namna ya kucheza.
Kabisa kabisa.
Unaitwa nani?
Turudie nini?
Naitwa Msomali 28.
Naona una vibe sana.
Turudie, mimi nataka nirudie jeni.
Tuonyeshe tena.
Nionyesheni tena kwa wale ambao walikuwa hawajaona jamani. Na hii ni amapiano ya kutinga fainali kombe la shirikisho Afrika, wananchi Yanga Sports Club huku akimchapa Marumo Gallants nyumbani kwake magoli 2-1. Twende kazi baba.
Yanga haina mfano, tumempiga Marumo kwao, tumecheza mpira mapiano na tumewapiga ba. Oya Yanga yangu imeenda fainali. Ai, wewe ukileta majungu wananchi tumefika mbali. Tupewe maua yetu Yanga, tupe maua. Ai, hapo Yanga, tupe maua. Hatari sana.
Yanga wanataka wapewe maua. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Junior.
Na nataka Yanga mpewe maua yenu.
Ya, tupewe maua yetu babu, kazi inaonekana, kazi inaonekana, wachezaji wanacheza mpira ambao kusema kweli kwa Afrika au kwa East Africa nzima sijaona. Yanga
Hujaona kitu gani cha ziada ambacho wamekifanya mpaka ukasema kwamba hujaona?
asijai tangu mimi kusema niweze kushabikia mpira, niweze kushabikia Yanga. Hamna timu ambayo imenipa furaha East Africa kama Yanga. Yanga tupewe maua yetu.
Yanga anakupa raha sana eneo gani?
Tangu niweze kushabikia Yanga sije kukaa chini nikaanza kulia kama wengine. Yaani ni furaha tu, ni furaha tu. Yanga, yani Yanga ni furaha tu. Yeah.
Sawa, Fumau, mimi niwashukuru sana na rafiki zako, mmetisha sana.
Asante sana, tumeua. Oya Jeni, Jeni wa fainali. Ai, oya sema Jeni, Jeni wa fainali. Ai, wote sema Jeni, Jeni wa fainali. Presenter la Kafu tumemaliza, asante.
Mimi huyo Jeni wa fainali jamani, Fumau mshairi ndo anamaliza hapo. Leo alikuwa na support, alikuwa na rafiki zake hapa, wamekuja kutupigia amapiano kali sana, na hii ni baada ya wananchi Yanga Sports Club kutinga fainali kombe la shirikisho Afrika baada ya kumchapa Marumo Gallants magoli 2-1 katika uwanja wa nyumbani kwake. Unaweza kuona Marumo wameakanyaga kwa Yanga Sports Club, wamepigwa nje Ndani. Ndicho ambacho kimeweza kutokea kule Afrika Kusini, na hapa ilikuwa ni makao makuu ya klabu ya Yanga. Wananchi hapa walikusanyika kwa ajili ya kutizama mtanange huo. Unaweza ukaona hapa mtanange umekwisha, lakini bado mashabiki wapo hapa, yani wakiendelea kufurahia kile ambacho kimetokea siku hii ya leo.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.
Wow.